Safi, karibu. Ni dhahiri kwamba Watanzania wengi walio wengi wao kwa sasa hivi macho na masikio yao ni kuhusiana na hii habari au hii ripoti ambayo imeweza kuzunguka ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Sasa sio habari ngeni sana, na imani kila Mtanzania popote pale alipo ndani na nje ya Kenya ama ndani na nje ya Tanzania, ndani na nje ya ulimwengu anafahamu kabisa ni swala ambalo linazunguka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na makamu wa rais Bwana Dr. Philip Isdor Mpango, au sio bwana? Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuuliza, wamekuwa wakijaribu kuquestion kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba wapi alipo Dr. Philip Mpango, na moja kwa moja mpaka tunapozungumza sasa hivi kwamba serikali haijaweza kutoka mbele na kuthibitisha mahali ambapo alipo Dr. Isdor Philip Mpango. Sasa wengi wa Watanzania wengi sana wamezidi kuwa na maswali mengi sana, wamezidi kuwa na maswali lukuki kuhusiana na waziri wao wa na makamu wao wa rais. Sasa kwa habari ambazo zimeweza kutufikia sisi kwenye chumba chetu cha habari kuhusiana na Bwana Philip Mpango ni kwamba habari ambazo bado hazijathibitishwa, ila tunajaribu kuzifuatilia, tunajaribu kuzichunguza kidogo kidogo. Sasa labda kidogo kabla nikupe exclusive ya habari ambayo, yani kwa habari ambazo bado hatujazithibitisha, labda nikupe exclusive kidogo kuhusiana na hilo ni kwamba ukijaribu kupitia kwenye mitandao fulani fulani vya kijamii ya hapa Tanzania ama ya kule Tanzania, unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya ile mitandao mikubwa sana. Mfano nazungumzia mtandao kama Jamii Forum. Ukijaribu kufuatilia moja ya posti nyingi sana za Jamii Forum, unaweza kuona kwamba wanajaribu kuuliza uliza kwamba ni mwezi no, ni wiki sasa imeweza kuisha since wameanza kumuulizia Dr. Philip Mpango, hajaonekana kwenye ofisi, hajaweza kuonekana kwenye nini, hajaonekana kwenye ofisi zake, hajaweza kuonekana kwenye nchi yake na mambo mengine kama hayo. Sasa ukijaribu kufuatilia kwenye ile mitandao mikubwa mikubwa ya kijamii na vyombo vya habari kule vimeweza kuizuia zuia hilo swala, lakini sisi wadadisi tunazidi kudadavua na kujua ukweli na kiini cha wapi alipo Dr. Philip Mpango. Lakini sasa kidogo tu labda nikurudishe nyuma kidogo, ukija kwenye kwa huu jamaa mmoja fulani hivi, kuna jamaa mmoja ambaye ni blogger mnoma sana hapo maeneo ya Facebook, anaitwa Kigogo Kigogo. Bana Kigogo Kigogo, yeye ukijaribu kumfuatilia kwenye kuhusiana na story ya Philip Mpango, yeye kwa mara ya mwisho kabisa kuandika hiyo posti alijaribu kuandika akiwa anawaelezea kwamba bana kuna wasiwasi kwamba Dr. Philip Mpango huko alipo ni mgonjwa, unaona bwana. Lakini comment zikawa nyingi sana pale, watu wakawa na wanachangia mawazo yao kulingana na namna tofauti tofauti, kulingana na vile mtu alivyoichukulia hilo swala, na kwa sababu bado halijatangazwa rasmi na serikali, so hawakuweza kujaji sana, au sio bwana. Lakini yapita siku kama mbili tatu hivi bwana, leo vile tunazungumza hapo, Kigogo mwenyewe ameweza kuposti tena na kusema kwamba bana anasubiria ripoti ya serikali tu, yani vyombo vya serikali viweze kufanya nini, viweze kusema bana kwamba inakuwaje kama ameshakufa au inakuwaje, au sio bwana. So Kigogo Kigogo yeye amejaribu kuiweka kwenye mafumbo zaidi, ila nitakuwekea hapo na nikuonyesha alichokiandika yeye Kigogo Kigogo kuhusiana na Dr. Philip Mpango, unaona bwana. Sasa yani kuna uwezekano kama yeye Kigogo Kigogo kwa taarifa ambazo alizozipata yeye zinaashiria kwamba labda Dr. Philip Mpango ameweza kufariki dunia. Unaona bwana, ila hayo sio maoni yangu, hayo ni maoni ya Kigogo Kigogo mwenyewe pale. So anasema anasubiria tu taarifa rasmi ya serikali ama anasubiria tu taarifa rasmi ya vyombo vya usalama viweze kuannounce hiyo situation. So guys, right now as you speak now, bado serikali haija come up na kusema bana kwamba wapi alipo Dr. Philip Mpango, lakini kwa habari ambazo sisi tunazo ni kwamba wanasema kwamba alijaribu kusafiri, alikuwa anasafiri, yuko maeneo ya Australia, not Australia, yuko maeneo ya South Korea kule kwa ajili ya Christmas holiday na mambo mengine kama hayo. So hatuna uhakika, ila kwa kukugusia tu kidogo na kukuambia labda kukudokezea tu kidogo ni kwamba bana, kwa habari ambazo zimetufikia sasa hivi ni kwamba Dr. Philip Mpango ni mgonjwa na ni mgonjwa anayepo kule maeneo ya Korea.
Unaona, so anafanyiwa matibabu kule, then akishaweza kupona atarudi. So hatuwezi jua, manake Mungu ndo huwa mwisho wa siku huwa anapanga mambo yote, au sio? Si binadamu tunapanga, lakini Mungu pia naye pia huwa anapanga mambo yake. So guys, mimi nataka tu tumuombee Dr. Philip Mpango pote kule alipo, kama yupo mzima wa afya ni sawa, kama atakuwa amefanya lolote, ila tumuombee tu Mungu azidi kumfanya azidi kumponya, kama ni mgonjwa aweze kupona, aweze kurejea Tanzania na aweze kuambia watu mahali alipokuwa, na kama anasumbuliwa na ugonjwa anasumbuliwa na ugonjwa gani, na mambo kama hayo, na serikali yote, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona bwana. So tumeona tukudokezee hapo kwenye hiyo habari kidogo. Cha msingi endelea kukaa na Bibo Official 6 na usisahau kusubscribe, manake more update utazipata hapa hapa kuhusiana na mambo mengine kama hayo yanayohusiana na story nzima za serikali ndani na nje ya huu ulimwengu wetu, au sio bwana? Nimekuwa wako Bibo Official 6, recognized worldwide. I'm out, yes, and thank you. God bless you. God bless people. I love you.